Jasho jingi.
Mwanangu, unajua sherehe ya wengi ni sherehe. Maana sio kilio cha wengi, sherehe ya wengi ni sherehe. Nimefurahi, nimelipa nauli yangu kuja kuiona burudani, na kama unavyonijua wananchi wakifunga mimi na enjoy.
Ilikuwa ikuhusu hii. Ilikuwa ikuhusu lakini Mchome.
Inanihusu kwa sababu mimi si Mtanzania. Sikiza nikwambie, tofauti yangu na mashabiki wengine, mimi nakuja uwanjani, wenyewe wanakaa kwenye TV. Ni elimu tu ndogo. Yaani kuangalia kwenye TV Yanga akicheza na kuja uwanjani ni sawa.
Kwa hiyo wewe unayekuja uwanjani ndio una elimu kubwa zaidi.
Mimi na elimu kwa sababu mimi nakaa na makocha na mashabiki. Unaona kama hivi hapa tayari washatuonesha kiasi gani kwamba Yanga ana quality kubwa kuliko timu zingine. Na mimi ningetumia fursa hii kuwaomba kama itawapendeza bodi ya ligi, wao wakabidhi Yanga kombe lao, kila mtu atakufa mapema.
Mapema. Mapema sana sasa Mchome.
Sasa Yanga akishakuacha pointi 5, Yanga akishakuacha pointi 5, nani wa kumzuia?
Dalili za kuchukua kombe sasa hivi kweli?
Nilikuwa namwamini Singida. Betha, nimeziminya hadi kidogo zipasuke. Mipira mingine ilikuwa inaenda juu, mimi nilikuwa na minyi. Hatari.
Haijakupa hofu Young Africans?
Yani iko hivi, Yanga ana performance kubwa. Ni aina ya timu ambayo inacheza kikubwa. Ukishakuwa mkubwa huhangaiki na magoli mengi. Wewe mchezo unataka nini? Magoli, alama. Alama tatu, unatia alama tatu kibindoni unatembea. We magoli mengi utafunga magoli 70, ukiingia kwenye pointi anakuacha pointi 5, 7, yeye bingwa. Kwa hiyo ligi inabidi utumie akili.
Akili.
Bila akili huwezi kutoboa.
Tunavyozungumza sasa hivi Young Africans ndio kinara kwa maana ya kushika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi. Mchome, unadhani kuna timu inaenda kuipindua pale?
Amna.
Tuiongelee timu yako kwanza.
Amna. We, msemaji alijichanganya siku moja akasema hivi, tumekaa pale juu hamna kutushusha. We, Yanga hajacheza. Ukiona timu ni bora uwanjani, hajakutana na Yanga. Hii Yanga wamewekeza jamani, tukubaliane.
Kwa hiyo timu yako haiwezi kuishusha Yanga pale.
Kwa kipi? Sio wenyewe tushakutana na kisu cha ngariba kikatunyoa shwa.
Kwa timu
Goli moja alama tatu. Yaani hawa watu hawana mdomo, tupunguzeni mdomo.
kina nani wapunguze mdomo?
Wasemaji punguzeni midomo, timu bado. Midomo yenu inatuponza, tunaonekana sisi hatuongei football, lakini mpira ni mchezo wa wazi, mpira uko wazi na unaonekana. Kama Yanga na timu bora, sio mbaya kusema Yanga na timu bora kwa sababu performance inaonekana. Unanielewa vizuri? Kinachoonekana uwanjani sio siri. Unamwona Singida alivyokuja ku approach, ame kakaza ndio ile kwa mbinde, lakini fresh umetoa.
Lakini sikakaza Singida.
Yaani ile unatoa utoi, sitoi, unatoa utoi, watu wanakumaliza. Kwa mbinde unagundua kabisa quality ya wachezaji wa Yanga ndio inaamua mchezo. Yaani kama hauna wachezaji bora huwezi kupata matokeo mechi ngumu kama ya Singida. Singida tuwape heshima yao, wamecheza vizuri kwa sababu bila kuwa kuingia viungoni mwa wachezaji wa Yanga, wangewaruhusu wacheze, wangedhalilika goli nyingi.
Kwa hiyo Singida na timu yako ipi imeonyesha kiwango bora?
Kwani nani yuko nafasi ya pili?
Singida.
Singida ni bora. Yaani kwa vile ni vita, wote tumeanza ligi tuna nafasi 0, alama 0. Lakini wa kwanza na wa pili na watatu washaonekana. Unauliza bora ni nani? Singida wako vizuri, tuwape heshima yao. Kufungwa goli moja na Yanga ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo waache kuifananisha Singida na timu yako.
Hawaache kuifananisha Singida na vibaya mno, kwa sababu sisi tunaandaa timu.
Wameiacha mbali sana.
Angalia wenyewe watu wako serious na maandalizi ya timu. Unaona Singida walivyo, wale ndio wako serious na maandalizi ya timu. Kila mchezaji anaingia na perform.
Kwani nani hayupo serious na maandalizi?
Sasa wewe unaenda kumsajili Mukwala, unasema unaandaa timu gani? Unaenda kumsajili SGR wa mchongo yule. Huwezi kuandaa timu kwa kusajili wachezaji kama kina Mutale, kina Mukwala, wakina Valentin Nouma, si Mashaka Mashaka, wale wachezaji ambao wameshindwa kuisaidia timu yao. Usitegemee wana uwezo wa kusaidia timu yako. Lazima uchukue wachezaji walio bora ndio waweze kusaidia. Nitume salamu.
Kwa hiyo mchezo leo umekupa somo la aina gani Mchome?
Uwekezaji. Yaani mpira wa sasa hivi ushatoka kwenye uchawi, ushatoka kwenye ushirikina, sasa hivi ni hela. Kama una hela utaadhibiwa kila siku.
Bilioni 4 zinafanya kazi. Bilioni 7 zipo.
Bilioni 7 sawa, unasajili wachezaji gani?
Kina Elie Mpanzu, kina Gabriel Fernandez.
Elia Mpanzu anacheza lini? Yaani sikiliza, hadi Elia Mpanzu anacheza, Yanga ashatangaza ubingwa. Wanatusaidia nini msimu huu? Hao ni wachezaji wa msimu ujao watakuwa na faida. Elia Mpanzu ni mzuri, na hiyo ni jitihada yangu mimi kumsema Mutale hamna mtu. Sabila mimi kumsema Mutale wangemleta Mpanzu.
Kwa hiyo Mpanzu kaja Simba kwa sababu ya Mchome.
Mimi Ateba amekuja Simba kwa ajili yangu.
Ulifanyaje Mchome?
Nilimsema Mukwala hamna mtu. Na Fadu naye akamwambia mnamsikiliza Mchome, hamna mtu yule. Wakamleta Ateba. This time mshabiki wa Simba wote anajivunia jitihada zangu.
Na bado kuna wachezaji 10 wanaondoka pale.
Nani? Hebu tuambie.
Dirisha dogo. Valentine.
Pengine watakusikiliza tena.
Yule Valentine Noma ni mzito. Ukutana game ya kasi kama hii hana msaada.
Mwingine?
Umeelewa? Kuna Mukwala. Mukwala mimi namnyoa mapema.
Wala.
Mutale. Yaani wako wengi.
Mtaje Mchome. Kocha anakusikiliza muda huu.
Wa pili Ayubu Lakred anakula mshahara wa bure.
Kumbe yupo yule.
Yupo. Yupo. Yaani kuna wachezaji ambao anacheza namba ya sikiliza, Simba tuna Spider-Man.
Pin pin.
Pin Pin Kamara. Sasa unamweka Ayubu Lakred anacheza nafasi gani? Pin Pin Kamara ana quality nzuri.
Kwani umeshasahau alichokifanya Mchome?
Tumepigwa hamna Ayubu mzito. Mwanangu sikiliza. Hii game inahitaji modern goalkeepers, modern wale wanaenda, unaweza kucheza mpira ukapiga ukadive ukafanyaje kama Musa Kamara. Maana kwa kuna wachezaji pale inabidi tuwape thank you kama 10 tuingize wengine. Na nitaanza hii kazi kwa kuwa wananisikiliza wana Simba watanifanyia kazi.
Kwa unaanza promotion ya kufyeka fyeka watu.
Fyeka, ondoa, sisi tunatengeneza timu. Huwezi kuangalia mtu usoni. Ukimwangalia mtu usoni utaenda kusajili wachezaji. Umvumilie Mukwala. Mechi ya 7 ana assist, ana goli moja. Nini?
Mchome, kuna hizi picha ambazo za wachezaji zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wachezaji wa Yanga wamevalia uzi mwekundu. Kuna Pacome.
Yaani sikiliza, sikiliza.
Hujaziona hizo?
Chukua jengo la Simba uza. Chukua Bunju uza. Chukua nini kingine tuuze nini tumpate Pacome. Nisaidieni. Basi tuongeze na basi. Uza, lakini hela ya kumsajili Pacome hatuna. Pacome anataka burudani.
Kama tajiri ameweka milioni 7, kwa nini asimsajili?
Pacome anaenda Simba kucheza na nani? Mukwala, Mutale.
Na Jean Charles.
Jean Charles Ahoua hayuko strong, anacheza amelegea, mchezaji mzuri lakini hayuko fiti. Panapo ukweli mashabiki tuweke wazi, Jean Charles Ahoua mzuri lakini hayuko fiti. Kwa hiyo Pacome kwenda Simba ni sawa sawa na kwenda kumkamua ng'ombe dume maziwa, haiwezekani.
UBA TV, excellence is our signature.